Busara zao. Mzee Wasira, karibu.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi nitoe maoni machache juu ya jambo hili. Kwanza, kuweka rekodi sahihi. Naungana na ndugu Cheyo, lakini vile vile namuunga mkono ndugu Rai, kwa sababu sisi tulikuwa wajumbe wa bunge maalum la katiba. Kwa hiyo tumsaidie tu profesa kujua kwamba kilichokosekana pale sio hadidu za rejea. Hadidu za rejea zilikuwepo, ndizo zilizompa tume ya Warioba kazi ya kufanya. Hadidu za rejea zilikuwepo, ndio zilizoliwezesha lile bunge kukutana, na kazi zake zilikuwa zimeandikwa katika sheria. Labda kama sheria ni tofauti na hadidu za rejea. Kilichokosekana pale ni kutoaminiana. Tulikuwa hatuaminiani sana, na tukitaka kwenda mbele lazima tujenge swala la kuaminiana tu, maana sisi ni Watanzania. Tofauti za vyama hazitufanyi tuwe Watanzania nusu au robo tatu. Kama maslahi ni ya taifa, tuzungumze maslahi ya taifa. Na wengine wanasema Watanzania wote watashiriki. Hakuna jambo ambalo litaamuliwa na wote. Watanzania wako wengi. Hata mkienda kwenye referendum wengine hawatakuja kupiga kura, mtaahirisha sana. Lakini mimi ninaamini tuliharibu kwa sababu hatukuaminiana. Ndugu Rai ametukumbusha, ukisoma katiba iliyopendekezwa na minimum reform inayozungumzwa hapa ni kitu kile kile. So, yako mambo yote yanayozungumzwa kwenye, nimesoma hii maoni ya kikosi kazi kinazungumza juu ya minimum reform na mambo yanayotakiwa kufanyika sasa ndiyo yaliyokuwa yamekubaliwa mwaka 2014. Kilichoharibu ni muundo wa muungano. Na ndugu Mapesa pale rafiki yangu ameieleza vizuri tu. Maana haya mengine yote yalijadiliwa baada ya kuwa wale wametoka wenzetu. Walitoka kwa sababu tulipiga kura kuamua muundo wa muungano, uwe wa serikali tatu au serikali mbili. Wenye serikali mbili wakashinda, wenye tatu wakatoka. Ndivyo ilivyotokea. Sasa hapa tunazungumza juu ya ustahimilivu kama moja ya R nne za rais. Tukubali kwamba huko tunakokwenda basi tuwe wastahimilivu, kwa sababu hakuna namna unaweza ukafanya uamuzi bila kutosikiliza maoni ya wengi na wachache kukubali wengi wanasemaje. Ndio demokrasi ni ya wengi na wachache wanasikilizwa. Nitaka nianzie hapo katika kuweka rekodi sahihi. Tusije tukaenda huko tukasema unajua hapakuwa na hadidu za rejea ndio maana tulishindwa. Zilikuwepo, ila hatukuaminiana sana. Sasa tujaribu kujenga nguvu ya uaminifu miongoni mwetu ili tusonge mbele. Kwa sababu sisi ni binadamu, afu sisi ni watu binafsi. Ukitaka kuwatumikia Watanzania wote lazima unapunguza ubinafsi wako kwa kiwango fulani, una sacrifice ubinafsi wako ili uweze kutoa huduma kwa wengine. Ndio huruka ilivyo ya binadamu. Hilo nimemaliza. Sasa katika minimum reform ambayo imezungumzwa vizuri sana na katika mapendekezo au yale mambo yaliyopendekezwa na kikosi kazi, kubwa kuliko yote inayozungumzwa humu ni tume ya uchaguzi, na inaonekana serikali imekubali, na huwezi ukaweka tume ya uchaguzi na kwa maelezo yaliyowekwa hapa bila kubadili kifungu cha katiba.
Huwezi, kwa sababu katiba iliyopo inasema hivi, kutakuwa na tume ya uchaguzi na inasema nani atakuwa mwenyekiti na wajumbe watapatikanaje, ndivyo inavyosema. Lakini hapa kikosi kazi kinasema kutakuwa na kamati ya kuinterview watu wanaotaka kuingia kwenye tume. Tayari umeshabadili katiba. Katiba iseme hivyo au iseme bunge litatunga sheria ambayo itaweka utaratibu wa namna ya kupata wajumbe wa tume. Sasa unabadilisha vifungu vingapi? Hiyo sasa mimi siwezi kwenda huko. Maana nilimsikia Baba Askofu anavyo vingi mpaka na mimi nikachanganyikiwa, mbona itakuwa yote sasa? Baba Askofu Makula anavyo vingi alivisoma mpaka mbona katiba yote sasa itarekebishwa katika minimum reform? Lakini nadhani minimum reform iwe minimum kwa mambo ambayo ni ya lazima katika mpito ili tufike mahali. Maana kuna wengine wanasema na bunge na roho hawana imani. Sasa tufanye minimum kwa hili, alafu maximum tufanye kwa lijalo. Si basi, kwa sababu hata mzee Cheyo akitaka na tusifanye elimu, minimum reform kwanza itatusaidia kwenda mbele zaidi, na kwa sababu kuna political will ambayo naiona kwa rais. Maana nimesoma hii karatasi yote yote yaliyoletwa kwenye serikalini na nani na kamati kikosi kazi yote yamekubaliwa. Hiyo ni ushahidi ya kwamba kuna political will katika jambo hili, na tunampongeza sana rais kwa kazi nzuri aliyoifanya kuunda na kukubali. Sasa huwa sio rahisi sana. Hata kikosi kazi kilipoundwa kilikuwa kinabezwa sana. Wako wengine walisema hawa ni puppets. Puppets wa rais. Hivi rais yeye sio Mtanzania? Si naye yupo, tumemweka mle sisi. Naye tunamsikiliza. Hatuambui. Mwingine naye akasema natoa siku 30. Hii katiba sio ya rais. Sasa kama unatoa 30, sasa unampa ultimatum nani? Maana rais si yake na Watanzania wote hawezi kukutana wakaamua. Sasa minimum reform lazima kuna watu watafanya. Kwa mengine haya ya barabarani labda tuache huko yaendelee huko. Nataka niseme moja zaidi ambayo limezungumzwa na profesa aliyepresent hapa juu ya ustahimilivu, lakini akauliza maswali, siasa zetu zikoje? Na akasema misingi ya siasa yetu ni nini? Sasa kama taifa lazima tuwe na kitu kinaitwa tunu za taifa na tuziheshimu. Tunu zetu moja ni umoja, nyingine ni uhuru. Maana tuliutafuta kwa tabu, na ulipokosekana Zanzibar wakapigana ili kuupata. Kwa hiyo ni kitu tunu, huwezi kucheza nacho tu, huwezi kucheza na umoja wetu tu. Umoja adhimu kabisa, Afrika nzima wanajifunza kutoka kwetu. Kwa yako mambo ambayo lazima tuheshimiane. Sasa profesa anauliza siasa zikoje? Mimi na mashaka kidogo na siasa zetu za sasa, kwa sababu hata katika ethics hatujaweka mambo yanayozuia watu kusema uongo. Hivi kusema uongo ni siasa au siasa yenyewe ni uongo? Maana mimi nadhani siasa ni mfumo wa maisha. Sasa hauwezi kuwa na mfumo wa maisha ambao msingi wake ni uongo. Nchi itakuwa ya uongo tu. Kwa hiyo katika kutazama hizi siasa zetu na katika kulinda tunu za taifa, basi tuhakikishe ya kwamba kweli tunapingana kwa hoja. Serikali iliyoko madarakani ina sera, wenzetu wa vyama visivyokuwa serikalini wana mawazo tofauti. Kwa hiyo tunabishana kwa sera.
Kama elimu, sera ya elimu inayoendeshwa na serikali iliyopo ina mapungufu, wenzetu wa upinzani waseme sisi tukiingia madarakani tutafanya elimu iwe hivi. Hiyo ni sera. Kama wenzetu walioko nje wanaona sera ya afya haifai, waseme wao wakiingia watafanyaje. Tunapingana kwa hoja na msingi wa hoja ni sera. Lakini ukipromosha matusi alafu ukakutana na polisi alafu ukasema utashtaki kwenye bunge la Ulaya, ala, bunge la Ulaya ndio linatuongoza sisi. Labda wale wa Ulaya na wale washirika wao tuwaambie sisi tulijitawala na akili tunazo za kuendesha Tanzania. Hatukatai kushirikiana nao, lakini hatuwezi kuongozwa nao. Tena msikie mwanasiasa mmoja anasema mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje ya bunge la Ulaya ni rafiki yake, kwa hiyo aingize kwenye kamati. Ala, rafiki yako huyo, nende mfanye urafiki wenu, mtuachie sisi tuendeshe Tanzania yetu. Kwa hiyo katika kuweka kanuni na uongo nao uwe ni kosa la maadili. Ndiyo maana mtu anaweza kusimama anasema serikali imeuza eka milioni 6. Milioni 6 ni mikoa mingapi? Yaani tuwe wa kweli, 6 million unaweza ukazipata kwa kuunganisha mikoa karibu mitatu minne. Lakini anasema zimeuzwa milioni 6. Sasa huu nao ni uongo. Lakini ukiwatumia watu wasiojua wanadhani kweli kuna serious problem. Kumbe uongo wako unataka uwe ndio ilani. Haiwezekani. Huwezi kuongoza Tanzania kwa uongo tu. Tuseme uongo nao ni kosa la kimaadili. Kwa hiyo siasa zikoje? Zilivyo sasa tujajiwekea utaratibu mzuri. Tunataka kupingana kwa sera. Hata walioanzisha demokrasia huko kwao, tumeishi huko, tumewaona. Inapokuwa mambo ya nje ambayo yanawahusu kama Marekani, wanageuka wanakuwa chama kimoja. Maana wao kwa mambo ya nje hawatofautiani sana. Wanasema Mungu aliwapa kazi ya kuwa polisi wa dunia. Lakini inapokuja kwenye issue za ndani wanahitilafiana. Wanaambiana hii hapa social welfare hapana, pale kitu gani? Ndivyo wanavyofanya. Hawatukanani. Hapa tunatukanana sana. Nchi gani hii? Jamii gani hii ambayo haiheshimiani kabisa? Sasa tumetumbukiza problem. Tumetoka huko na nguvu yetu ya umoja. Sasa tunazungumza dini. Tanzania dini. Si kila mtu ana yake. Mimi ya kwangu wanasema hapa duniani tuko kwa muda tu, tunangojea kwenda mbinguni. Sasa kama wewe uendi, si usubiri. Lakini dini yetu iwe ndio program yetu ya kuendesha Tanzania? No. Tulishakubaliana dini kila mtu ana yake. Na tunaheshimu kabisa viongozi wetu wa kiroho. Na tena na wao na washauri. Tunazungumza amani. Baba askofu, unaondesha watu katika kanisa ambalo lina vyama vyote. Ukiwaambia watu wa kanisa lako wewe ni chama, ni CCM, na wewe unaleta problem kwenye kanisa. Maana watagombana wa Chadema kanisani. Kama wewe ni chama chako, wewe kaa nacho tu kimya kimya. Uwe mwanachama wa chama chako, alafu uaskofu ufanye dini tu. Na ufundishe kiroho juu ya maisha baada ya kifo. Lakini usiwalazimishe wakufuate. Tukifanya hivyo tunapata problem, tunaigawa nchi yetu, tunaleta hisia zinazokosesha nchi amani, na ambayo ni msingi wa yote haya. Hilo limeanza kuwa problem. Sasa tuna kanda, sasa tuna makabila.
Tunabomoa tulichojenga 60 years. Hapana, tusiende huko. Kwani sasa tunaiga wapi? Huko tusiende. Tuweke misingi ambayo inaifanya nchi iwe moja, yenye tofauti nyingi, lakini watu wamoja.
Tunakushukuru sana, tunakushukuru.
Mwisho, tuache habari ya kusema Zanzibar, mtu anauliza Watanganyika wangapi? Watanganyika wa nini? Watanganyika tulikubaliana uraia wa nchi uwe mmoja tu, Tanzania. Uwe unatoka Zanzibar, wewe Mtanzania. Uwe unatoka bara, wewe Mtanzania. Huo Utanzania ndio issue tu. Sasa unaweza Watanganyika mko wangapi? Watanganyika wale wa wapi? Raia wa nchi gani? Hakuna raia wa nchi inaitwa Tanganyika. Kuna raia wa nchi inaitwa Tanzania.
Asante sana.
Sasa wanasema oh, na rafiki yangu wa Zanzibar wa ASP, nini ATC na watania kidogo. Leo nimekutana na rafiki yangu Yusa pale, nikamuuliza madaraka kamili ya Zanzibar ndio nini? Mamlaka kamili utayapata wapi mamlaka kamili bila kuvunja muungano? Lakini akaniambia, mmoja aliniambia haya ni maneno tu yanapita. Nikasema lakini mdomo unaumba. Mwenyekiti, asante sana.
Asante, asante. Ndugu wajumbe, nafikiri mtakubaliana na mimi nilikuwa napata ugumu kumsimamisha mzee wetu. Sasa kuna swala moja mi naona limejirudia mara nyingi, minimum reforms.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.